Gilbert ni mwalimu wa neno la Mungu kwa zaidi ya miaka 18. Pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia na ni mwangalizi wa section ya Ukonga. Vile vile ni mwalimu mbobevu wa masomo ya uongozi na uamsho. Wahudumu makongamano ya jimbo, section na kanisa la mahali pamoja, na watu wengi wanavutiwa sana na namna Mungu anavyomtumia kwa namna ya kipekee kwa mafundisho na nguvu za Mungu za uponyaji, ishara na miujiza. Karibu katika somo la leo.
Tumesoma lile andiko Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Unaanza utii kwa Mungu. Na utii tumesema uko katika maeneo mawili. Eneo la kwanza juu ya yale mambo ambayo Mungu ameyakataza kwenye neno lake, akisema wewe usifanye na wewe hupaswi kufanya hayo. Eneo la pili la utii ni juu ya yale mambo ambayo Mungu amekuelekeza kwenye neno lake wewe ufanye, na wewe unayafanya kwa uaminifu. Ndipo unachukua hatua ya kumpinga nani? Shetani. Kwa kama haumtii Mungu kwa maelekezo ya neno lake, huwezi kumpinga shetani, atakuletea matatizo. Lakini tumeona jambo jingine muhimu, mstari wa 8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Inaanza na wewe kumkaribia Mungu. Vile unavyomkaribia Mungu ndivyo Mungu anavyokukaribia wewe. Mungu haanzi kuwakaribia watu. Hapana. Watu ndio wanaanzisha kumkaribia Mungu, na Mungu ndiye anafuatia kukukaribia wewe. Umenipata eh? Unamkaribia sana, anakukaribia sana. Unamkaribia kwa umbali na yeye anakukaribia kwa umbali. Ni wewe ndiye unayeamua. Kwa hiyo katika darasa langu hili lenye kichwa cha somo kuwa karibu na Mungu, kuna mambo muhimu ambayo nataka uweze kuyaangalia. Jambo la kwanza, maombi hudhihirisha na kuachilia imani ili itende kazi. Maombi hudhihirisha na kuachilia imani ili itende kazi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, maombi huleta ukaribu na Mungu. Maombi huleta ukaribu na Mungu. Kupitia maombi tunapata nafasi nzuri ya kumkaribia Mungu. Jambo la tatu, Karibu na Mungu huzaa mamlaka ya kimungu. Ukaribu na Mungu huzaa mamlaka ya kimungu. Unapokuwa karibu na Mungu, huo ukaribu wako na Mungu unakupa nafasi ya kupata mamlaka ya kimungu ambayo unaweza ukasema mambo na Mungu akawepo kuthibitisha yale uliyosema. Na hiyo inatakiwa sana kwa watumishi wa Mungu, kwa sababu ukiwa mtumishi wa Mungu unawajibika kuwa karibu na Mungu ambaye ni bosi wako, na kila siku, kwa sababu wewe ni mfanyakazi wake, hautasema yale ambayo wewe unafikiria kusema, ila wewe utasema yale Mungu anakutaka useme. Na kwa sababu unasema yale Mungu anakutaka useme, umeyajua kwa sababu uko karibu naye. Na ukishayasema Mungu atayathibitisha, kwa sababu ni maneno yake. Tuko pamoja mpaka hapo? Ndio maana hiyo sentence, ukaribu na Mungu unazaa mamlaka ya kimungu. Kinyume chake, ukiwa hauko karibu na Mungu, hauwezi kuwa na mamlaka ya kimungu. Haiwezekani. Kwa sababu mamlaka ya kimungu inaachiliwa tu kutokana na ukaribu wako na Mungu. Simple. Sentensi yangu ya nne. Kadri unavyokuwa karibu na Mungu ndivyo unavyokuwa na mamlaka zaidi. Kadri unavyokuwa karibu na Mungu ndivyo unavyokuwa na mamlaka zaidi. Na hiyo mamlaka inayokuwa zaidi ni mamlaka ya kimungu. Inatokana na ukaribu wako na Mungu. Kadri unavyokuwa karibu na Mungu ndivyo unavyokuwa na mamlaka zaidi. Hiyo ni sentensi yangu ya nne ya darasa letu leo. Sentensi yangu ya tano. Kadri unavyoomba zaidi ndivyo unavyokuwa karibu zaidi na Mungu. Kadri unavyoomba zaidi ndivyo unavyokuwa karibu zaidi na Mungu. Ndio maana Mungu anatutaka tumuombe siku zote, ili tuweze kuwa karibu naye siku zote. Maombi yanatuleta karibu na Mungu, na kwa sababu hiyo kuna nguvu inayotoka kwenye maombi. Ndio maana shetani hataki watu wapate muda wa kuomba. Kwa nini hataki wapate nguvu inayotokana na maombi? Hataki wawe karibu na Mungu ili wawe na mamlaka zaidi ya kimungu. Katika Luka sura ile ya 4 mstari wa kwanza. Luka 4 mstari wa kwanza. Alafu tutasoma mstari wa 14. Alafu tutasoma mstari wa 22. Alafu ikiwezekana tutasoma mstari wa 31 hadi 32. Luka 4 mstari wa kwanza. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan akaongozwa na Roho muda wa siku 40. Wapi? Nyikani. Mstari wa 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Akarudi kwa nini? Akarudi kwa nguvu za Roho. Akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Nguvu za Roho. Nguvu hii ilipatikana kutoka kwenye maombi ya siku 40. Shetani akituzuia kuomba, anatuzuia kupata nguvu zitokanazo na maombi. Shetani akitunyang'anya nafasi za kumwomba Mungu, kufunga na kuomba, anatunyang'anya mamlaka ya kimungu kwenye maisha yetu. Toka tunazungumza tu maneno ya Kikristo ambayo hayana uthibitisho wa kimungu. Kwa hiyo nguvu hii ilipatikana kutoka kwenye maombi. Mstari wa 22. Ni sura hiyo hiyo. Wakamshuhudia wote, wakastaajabia maneno ya neema yaliyotoka Kinywani mwake. Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Mtu anapokuwa karibu na Mungu anakuwa na maneno ya neema ya Mungu kwa namna ya ajabu. Ya kustaajabisha. Na ndio maana tunaona tangu ametoka kwenye maombi anarudi na nguvu, lakini tunaona anazungumza maneno yanayostaajabisha watu kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo inazaliwa kutoka kwenye maombi. Mstari wa 31 hadi mstari wa 32. Akashuka mpaka Kapernaum, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. 32. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Tuseme wote, wakashangaa mno. Tena kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Tena hii ndio tofauti kati ya mtu aliye karibu na Mungu kwa maombi na mtu asiye karibu na Mungu kwa maombi. Ndio tofauti. Kuna tofauti kubwa ya neema kwenye maneno ya mtu huyo. Kuna tofauti kubwa ya maneno yake kuwa na uwezo. Jamani, haleluya. Sentensi yangu itakuwa sentensi ya 6. Mafanikio na mamlaka hupatikana kwenye maombi. Maombi ulifanya neno la Mungu ama neno liwe na uwezo. Mafanikio na mamlaka hupatikana kwenye maombi. Mafanikio na mamlaka hupatikana kwenye maombi. Maombi ulifanya neno lako liwe na uwezo. Maombi ulifanya neno lako liwe na uwezo. Mmeona siku hizi hata mitume wanaomba, wanajianika, wanajirekodi. Mitume wamevaa magunia namna hii, wanajirekodi, wako kwenye mlima sijui wa maombi. Mitume hao anajirekodi yupo kwenye maombi, eti analala hivi, mtume analala hivi, anajinyosha, anarekodiwa, alafu wanasema mtume anasema utume maombi yako, yuko mlimani, mwehu tu yule. Maombi ya kimungu yanapofanyika na mtumishi wa Mungu hayawezi kuwa public. Umewahi kuona Yesu Kristo hata siku moja anajianika hivi, watu wanamrekodi, alafu anawaambia watu tumeni maombi, ndio nimeanza sasa siku 30 mlimani? Umewahi kusoma mahali popote? Kwa Maombi sio kitu cha public. Maombi haijawahi kuwa mali ya public. Unamuonesha nani kwamba wewe unaomba? Alafu iwe nini? Maombi ni mali ya Mungu na mtu. Si mnasoma katika Mathayo 6 na maelekezo yanaelekezwa. Ingia chumba chako cha ndani na ufunge nini? Mlango. Kukuonyesha maombi sio public issue. Kwa sababu ukifanya hivyo, kama ilivyosema katika maandiko, thawabu yako umepata. Watu wamekupa thawabu kwa kukuona umefunga, kwa kukuona unaomba. Sasa anasema nilikuwa mlimani. Anajirekodi eti anasema niko mlimani, tumeni maombi. Na wengi wanaua ujinga. Ni wewe na Mungu. Hata ukiwa mlimani ni wewe na Mungu. Umenipata? Mshike mkono jirani yako mwambie, maombi kila siku ni wewe na Mungu. Tena na ndio maana anatoa maelekezo, hata kama umefunga, oga, paka mafuta, sio midomo imekauka, unatembea tu hivi, watu wakuulize kwani kulikoni? Ndio unasema niko mlimani mwenzenu, namtafuta Bwana, mimi sio kama nyinyi kobe wa mchana. No. Kwa nini? Ni mahusiano ya mtu binafsi na Mungu. Sijui kama mmenipata. Mafanikio na mamlaka hupatikana kwenye maombi. Maombi ulifanya neno lako liwe na uwezo. Sentensi yangu ya 7. Ni maombi tu yatakuleta karibu na Mungu. Ni maombi tu yatakuleta karibu na Mungu. Ni nini? Ni maombi tu yatakuleta wapi? Karibu na Mungu. Kutoka 24 mstari wa 16. Kutoka 24 mstari wa 16 mpaka mstari wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai, lile wingu likaufunikiza siku 6, na siku ya 7 akamwita Musa toka kati ya lile wingu. Siku ya ngapi hiyo? Ya 7. Akamwita Musa toka kati ya lile wingu. 17. Na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana kulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli. 18. Musa akaingia ndani ya lile nini? Wingu, Akapanda mlimani, Musa akawa humo katika ule mlima siku ngapi? 40, mchana na nini? Sentensi yangu ni maombi tu ndiyo yatakayo kuleta karibu na Mungu. Maombi peke yake. Niite nami nitakuitikia. Ni maombi peke yake. Wakorintho wa pili sura ile ya 3 mstari wa 7. Wakorintho wa pili sura ile ya 3 na mstari wa 7. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 7, maandiko yanasema hivi: basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa nani? Uso wa Musa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukifanya nini? Ukibatilika. Yaani Musa aliposhuka siku zile 40, Waisraeli kumwangalia Musa usoni hawana huo ujasiri. Kwa nini? Utukufu. Kuwa karibu na Mungu kunakupa utukufu ya mambo yasiyofaa yasiweze kukuangalia, yasiweze kukufuatilia. Mama chache, kwa sababu nataka tuombe, maana niko nyuma ya muda naona. Ukitumia muda mwingi kuwa na Mungu, kutakuwa na utukufu mkubwa maishani mwako na katika huduma yako, na mambo yako yatafanikiwa sana. Ukitumia muda mwingi kuwa na Mungu, kutakuwa na utukufu mkubwa maishani mwako na katika huduma yako, na mambo yako yatafanikiwa sana. Siku 40 Musa usiku na mchana yuko kwenye uwepo wa Mungu. Alishuka kutoka mlimani, hakuna Mwisraeli anaweza kumwangalia Musa. Maisha yana utukufu. Sentensi yangu ya mwisho, kwa sababu nataka tupate muda mzuri wa kumwomba Mungu, nataka niwatie tu moyo kuwaambia jamani, mwaka huu tunaomba. Mmenipata eh? Mwaka huu tunaomba. Kwa sababu hata saa nyingine mafundisho ya neno la Mungu ya hapa kanisani saa nyingine huwezi kuyaelewa. Saa nyingine huyaelewi. Hata kama tutatumia sentensi za Kiswahili, tutaongea taratibu, bado huwezi kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu ungekuwa unaelewa, tungeona mabadiliko ya Ukristo kwenye maisha yako moja kwa moja. Tungeona tabia zako za Kikristo zinabadilika. Sasa tunajaribu maombi. Shika mkono jirani yako, mwambie sasa mwaka huu maombi ndio habari ya mjini. Kwa hizo siku 21 ni kama vile ambavyo ndio umeamka asubuhi umepiga mswaki. Hapo bado chai. Umeona bwana? Yaani tunamaliza tu hizo 21, tunapiga masaa 24. Cheki kwanza upepo. Tunashinda hapa hapa. Unaenda kazini unarudi hapa. Baadaye tunapiga masaa 48. Tunaanza Ijumaa mpaka Jumapili. Kwa hiyo wewe unakuja na nguo zako hapa Jumamosi, unavalia hapa hapa kuja ibada ya Jumapili. Hadi la, mnaniangalia kama mnioni, mtaniona tu. Kwa nini safari hii lazima maisha yako yawe na utukufu wa Mungu? Lazima maisha yako yawe yamefanikiwa sana. Namna ya kufanikiwa sana ni kuwa karibu na Mungu. Na namna hiyo lazima tufanye nini? Tufunge na tukae mbele za Bwana. Hey, sema amina kubwa hiyo. Sema amina kubwa hiyo. Sentensi ya mwisho. Tunapopatana kumkaribia Mungu kwa maombi, maombi ya mapatano huwa yana nguvu sana. Tunapopatana kumkaribia Mungu kwa maombi, maombi ya mapatano huwa na nguvu sana. Mathayo 16 mstari wa 19 hadi mstari wa 20. Mathayo 16 mstari wa 19 hadi 20. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote ya kwamba yeye ndiye nani. Tunataka kupatana mimi na wewe hapa mwaka huu kumwomba Mungu ili ufanikiwe sana. Umenipata eh? Ili ufanye nini? Ili ufanikiwe sana. Tuna watu ambao hawajawahi kufunga kabisa, wako ambao wanafunga siku moja, wako wengine siku 21 hizi ni mara yao ya kwanza, Na bado ana matatizo. Mara amesahau kanywa maji ndo anakumbuka kafunga. Umeelewa? Anasema kumbe nilikuwa nimefunga, kumbe mfungo unaendelea. Mbona jana hawajatuambia kwa msisitizo? Unataka msisitizo upi? Tulikwambia mpaka tarehe 2. Mimi nataka niwaambieni ulimwengu huu mnaoishi uko hivi unavyouona wewe kwako ni kwa sababu Mungu amekusaidia uone hivi unavyouona leo. Ulimwengu huu una mambo ya ajabu hujawahi kuyaona wewe. Je, kwa naye? Tena wanapokusanyika wanadamu, kama una macho ya rohoni ungependa kukusanyika kanisani peke yake. Lakini kwa sababu hauna macho ya rohoni unapenda kukusanyika kwenye kumbi za harusi, eh? Umeelewa bana? Mnaenda kwenye kumbi sijui wapi wapi kwenye harusi, sio? Watu wameketi pale, kuna majitu pale yamekuja harusini limekalia kichwa cha mtu. Kuna majitu yamekuja kwenye harusi pale limekaa miguu juu kichwa chini, ila liko pale. Rohoni ukiwa na macho utaona, lakini kwa sababu wengi wanaenda pale wapo tu kimwili, huko ndiko sasa hatima zao zinakopotea. Sikutishi, nakwambia kitu cha kweli. Na ndio maana unafikiria kwa nini wanapenda sherehe zifanyike usiku. Kwa nini sherehe isifanyike mchana kama wote nyinyi mna roho nyeupe? Kwa nini mnataka usiku? Hata kama ni harusi imefungwa mapema, kwa nini wanataka usiku ndio ianze saa 2, saa 3? Umewahi kufikiria nani ni bwana wa usiku? Nani? Nani? Nani bwana wa usiku? Eh? Hamtoi sauti. Na hata nguo za usiku, mmewahi kuziona nguo za usiku? Mnafikiri nani alibuni nguo za usiku? Usiku una nguo zake bwana. Nguo ya usiku huwezi kuvaa mchana kanisani, uongo. Mimi sitaki kusema mambo mengi. Mimi kwa sababu ni mchungaji najua mambo mengi sana ya hii dunia. Nikikwambia wewe kesho utoke nje. Kwa hiyo bora uendelee hivyo hivyo. Mambo ya usiku. Muulize jirani yako, vipi lile gauni lako la usiku? Nani alikwambia ile gauni lazima uweke vitu vya kumetameta? Unamjua? Maandiko yanasema ukiongeza sana maarifa unaongeza masikitiko. Kwa sababu unajua sana vitu, badala kufurahi unakuwa hauna raha. Sijui kama mnanielewa. Unahitaji kuomba sana kuliko navyoweza kukueleza. Sana. Unahitaji kuomba sana. Kuna watu wanatembea kwa miguu, mnafatana nao, wewe unatembea unakanyaga chini, wenzio wakanyagi chini. Na sengine hadi wanakuuliza daladala iko wapi? Hivi hapa kituo cha daladala kiko wapi? Linaelea, linakuuliza wewe ukanyaga chini. Nasema kituo cha daladala ukipita pale linakuzomea. Ukipita pale Dunia nzito hii wewe. Nzito vibaya mno. Kuna mwingiliano wa kishetani katika kizazi hiki kuliko unavyoweza wewe kufikiria. Mtu mmoja alimchukua mwanamke barabarani. Akasema nakupenda sijui na nini na nini, ingia kwenye gari. Akamchukua wakaondoka, wakaenda hotelini, wakala.
Wakalala. Saa 8 usiku yule mwanamke akamwambia yule bwana, ndugu yangu, tumeshafanya mambo yetu yote, tumeenjoy, au unasemaje? Akasema eh. Yule mwanamke akamwambia, sasa nataka unioe. Ah, nikuoe? Akasema eh. Ah, siwezi kukuoa, mimi nimekuchukua tu tuenjoy maisha yetu kwa sababu mimi na mke. Akamwambia, ungekuwa na mke ungenichukua. Unanioa au unioi? Akasema, siwezi kukuoa kwa sababu hata mwanzo tulipokuwa tunazungumzia hatukuwa tunazungumzia kuoana. Akamwambia, haya. Alafu yule mwanamke akapotea. Wamelala hapo kitandani hapo wanaongea mambo ya kuoana, wamelala. Alafu akasema, hutaki kunioa eh? Alafu akapotea. Akapapasa papasa, ilikuwa giza, akapapasa haoni, akawasha taa. Yule mwanamke hayupo. Du. Na alikuwa mpiga mbizi kanisani. Hofu ile akawa anaanza, kwa jina la Yesu hautaniweza, hautaniweza, nakwambia hautaniweza, maisha yangu yako mbele za Bwana, yako mbele za Bwana, ungezini na shetani. Anaona mlango umefungwa, hajui yule mwanamke ameenda wapi. Akatoka hapo mbio, akafungua mlango, akaenda kwenye gari lake, akaondoka nyumbani. Akafika nyumbani kwake, akasema, oh, mke wake anamuuliza ulikuwa wapi? Yaani nilikuwa hapa tu, majukumu ya kazi. Mwanamke akasema, sawa, majukumu ya kazi, hamna matatizo, karibu mume wangu. Wamekaa hapo, anataka tena kulala na mkewe. Katoka kulala na shetani, anataka kuja kulala tena na nani? Habari njema ni kwamba alipokuwa anafikiria hayo mawazo, alipokuwa anaangalia hivyo vifaa vyake vya kutendea kazi, hakipo hata kimoja. Hakipo hata hiki. Akaanza kuruka, kaanza kulia, mke wangu unahusika, vitu vyangu vimeenda wapi? Vitu vyako wewe si ndio umekuja navyo, ulienda navyo wapi? Ulienda navyo wapi? Nawaambia true story. Nachotaka kukuonyesha, yule mwanamke alienda wapi? Yule mwanamke hakupotea. Yule mwanamke alimuingia. Sijui kama unaelewa hiyo sentence. Na hizo nyenzo zake za kazi ndio yule mwanamke alizichukua duniani hapa hapa nchi hii. Na ni mtu wa heshima, sio mtu tu mnyonge mnyonge. Sasa wakichukua vifaa vya kufanyia kazi, sina ndevu unyoe uweke nini? Kwa hiyo akawa analia mwenyewe, anawaza kujiua. Umeona mambo haya? Anataka kujiua. Sasa mimi nina kazi gani? Una kazi gani? Sasa hivi unalima tu. Kazi unalima, kuna kazi nyingine tena? Dunia ina matatizo sana hii.
Familia nzima masikio yamewasimama, anataka kujiua. Sasa wanamuuliza unataka kujiua nini? Hawezi kuelezea. Anasema mke wangu ndo anajua, mke wangu nimeshamwambia anaelewa tatizo, mimi lazima nijiue. Watoto wanasema baba, kwa nini unataka kujiua baba yetu? Kwani una tatizo gani? Una hela baba? Baba wewe una maisha yako mazuri. Baba analia, mama yenu hatuwezi kuambia haya mambo ni mazito, mama yenu anaelewa, ni mimi inabidi kufariki tu hapa ndo heshima yangu itabakia. Itabakia wapi? Itabakia wapi? Muulize jirani yako, eti heshima yako itabakia wapi? Heshima yako imebebwa na mashetani, itabakia wapi? Kahitaji kupata msaada wa kufunguliwa. Umeelewa hii story nimeipataje? Ndio nimekupa wewe. Kumwambia baba, wewe aliyechukua vifaa vyako vya kazi ni mwanamke. Anasema, hey, umejuaje? Kwani najuaje? Umejuaje? Ndio kasimulia story sasa. Mke wake ndo anasikia story kwamba alilala na mwanamke alafu mwanamke akapotea. Unajua wakati wanaongea, hem njoo mama hivi. Wakati wanakuja kunielezea ofisini wanaongea vizuri, sogea, panda hapa. Walikuwa wameshikana hivi. Nilipoanza kumuelezea kwamba wewe ulikuwa na matatizo, kachukua mwanamke, umejuaje? Nikasema nimejuaje vipi? Yule mwanamke alichukua vipi? Akaanza kuelezea, mke wangu utanisamehe, itakuwa ni mara ya kwanza kuconfess. Yaani yule mwanamke nililala naye juzi ile, sasa nilipo tukagombana gombana, anataka nimuoe nikakataa, akapotea. Mama yetu ondoka. Akasema mbona unaondoka? Njoo mke wangu, nilikuwa nataka kukusimulia. Akasema we nenda mamangu. Nikamwambia yule mwanamke, wewe si umependa? Endeleeni kushikana. Kumbe umelala na shetani kabisa, sitaki kabisa, sitaki kabisa. Dunia nzito ndugu zangu hii. Kukahitajika maombezi maalum. Yule mwanamke ni malkia wa baharini anaitwa hivyo. Akamsheki pale, akamsheki pale, akaelezea. Na ni kazi yake, na yuko humu humu anatembea. Humu humu, na hiyo ndiyo kazi yake. Tulipomfukuza yule baba watu kushika hivi, kasema vifaa baba vimerudi baba, naviona. Dunia nzito hii. Na mimi nataka niwaambieni tunakoendelea mbele, nataka niwaambieni kwamba utatakiwa kuchungwa na mtumishi wa Mungu kweli kweli, kwa sababu hali ni mbaya siku hizi. Hata wale wanaojifanya ni watumishi wa Mungu, hayuko Mungu ndani yao. Sijui kama naongea na wewe unanielewa, punga kama hivi unaelewa. Sijui kama unaelewa kwa kitu. Wanaitwa tu majina ya mtumishi wa Mungu, lakini Mungu wa kweli hayumo ndani mwao. Na wanawakusanya watu kuwatambulisha, kuwa initiate na ufalme wa giza. Umenipata? Wanafanya initiation. Yuko kanisani, mtumishi wa Mungu anafanya initiation kwa watu. Anawaangalia watu wenye vitu, anawafanyia huo mchezo wa kishetani, na baada ya muda vitu vyote ambavyo watu walikuwa navyo vinapotea. Shetani yuko kwenye makanisa sasa hivi.
Kanisa tu la mtu hata haeleweki, umjui hata mjomba wake hata baba yake, yuko tu yeye. Watu wengine hata sio watu kwanza. Sitaki kutoa siri za watu. Mimi ngoja tu nifanye mambo yangu. Naona mnaniangalia kama mnioni. Na mnaniona sana. Weka vitu vyako. Weka vitu vyako. Dunia ni ngumu hii. Penda kubusu busu watu. Mtu mmoja akaja kudaiwa busu ofisini kwangu. Jovita unakumbuka? Jovita anakumbuka. Pepo likasema alinibusu. Alafu leo ananikataa vipi? Arudishe busu yangu. Utarudishaje busu? Alinibusu, nataka busu yangu. Jovita anakumbuka story. Umesahau? Anaikumbuka. Dunia nzito hii. Na kuonyesha mambo yanayoendelea katika nchi hii. Rudisha busu yangu. Mimi sitaki busu, lete. Nilikugea busu kwenye mikaratusi. Mimi sikuwa mtu. Anaitwa Husna huyo pepo. Penda mtoto wa Kiarabu, mtu kampenda mtoto wa Kiarabu, kampa busu. Mtoto wa Kiarabu kumbe ni shetani. Hatari sana. Shauri yenu mnaobusu kwenye mikorosho. Watakuja ofisini kwangu kuwaumbua, wanataka busu zao. Na mimi namwambia ichukue. Unataka mimi sitaki, mimi sitaki. Nasema Husna, chukua busu yako. Kwa sababu watu hawataki kuishi maisha ya nuruni, wanapenda mambo yao ya giza giza. Wanapenda mambo meusi meusi, anasemaga anko. Sasa mambo meusi meusi yana mambo yake. Mwangalie jirani yako, muulize una mambo meusi meusi? Anasemaje? Tusimame. Tutoe kabisa sadaka. Dunia ngumu hii, mimi nakwambia. Na ndio maana watumishi wa Mungu wa kweli huwezi kuwaona wanazurula. Hawazuruli. Kwa nini? Anaona vitu vingi sana. Nataka tufanye maombi. Kuna mambo ambayo nataka tuyashughulikie sasa hivi. Moja kati ya jambo tunalotaka kulishughulikia sasa hivi ni vitu vyako vinaishia njiani, havifiki mwisho. Unafanya vitu lakini hivyo vitu vyako vinaishiaga tu njiani. Unaanza vizuri lakini vitu vyako havifiki mwisho. Hilo ni jambo letu la kwanza. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, watu wakitaka kukusaidia na wanakuambia kabisa watakusaidia, lakini baadaye wanaahirisha bila sababu za msingi. Hata ukimuuliza, ulisema bwana utanisupport? Nilisema hiyo nia bado ipo, lakini naona kama uendelee tu kuomba. Ombi la ngapi hilo? La pili. Watu wanataka kukusaidia lakini wanaahirisha kukusaidia bila sababu za msingi. Ombi la tatu, unafanya kazi kubwa, unatumia nguvu nyingi, unapata kipato kidogo, hakiendani na nguvu unayotumia.
Ombi la ngapi hilo? La tatu, eh? Ombi la nne, unapata pesa, lakini pesa hizo hazikai na huwezi kuzifanyia kitu kinachoeleweka. Na hata ukimwambia mtu umepata pesa kiasi gani, akiangalia na maisha yako anasema wewe ni mwongo, huwezi kupata pesa kama hiyo isiache alama yoyote maishani mwako. Mmewahi kusikia kitu cha hivyo? Yeah. Kwa hiyo hilo ni ombi letu la ngapi itakuwa? La ngapi? La nne. Ombi la tano, roho ya madeni. Sema roho ya madeni. Ehe. Sema roho ya madeni. Sema roho ya madeni na kukosa kibali kwa watu. Kwa hiyo haya maombi manne tutayaendelea mbele za Bwana kupata ushindi kwayo. Amen, amen. Haya, tunaanza. Vitu vyako vinaanza vizuri, vinaishia njiani, havifiki mwisho. Sema vitu vyangu ama mipango yangu ambayo inaanza vizuri na inaishia njiani na havikamiliki, leo kwa jina la Yesu naikataa hii hali maishani mwangu ya kuanza na vitu vizuri na havifiki mwisho katika jina la Yesu. Sema nakataa hii hali mwaka huu, haina sehemu na maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Naikataa hali hii ya kuanza mambo, ya kuanza biashara, ya kuanza mipango ambayo inaanza kwa nguvu alafu inaishia katikati, wakati huo haikamiliki. Hali inaikataa. Nakataa hali hiyo, nakataa hali hiyo. Kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa damu ya Yesu. Kataa hiyo hali kwa damu ya Yesu. Kataa hiyo hali kwa damu ya Yesu. Naomba ukatae hiyo hali kwa damu ya Yesu, iondoke maishani mwako. Wako watu wanaanza na wanamaliza vizuri kwa ukamilifu. Kwa nini wewe unaanza na unaishia katikati? Kwa nini wewe unaanza na umalizi mwisho? Kataa hiyo hali kwa jina la Yesu Kristo. Nenda mbele za Bwana, pambana na hiyo hali katika jina la Yesu. Vitu kuishia katikati, vitu kuto kukamilika, nakataa hiyo hali, nakataa hiyo hali maishani mwangu, naikataa. Vitu vyangu lazima vikamilike, vitu vyangu lazima vifike mwisho, vitu vyangu lazima vikamilike vizuri kwa damu ya Yesu Kristo. Nakataa vitu vyangu kuishia katikati, nakataa vitu vyangu kuishia katikati, nakataa, nakataa, na nakataa. Nayakataa maisha hayo, nayakataa mpango kuishia katikati, nakataa biashara yangu kuishia katikati, nakataa nyumba yangu kuishia katikati, nakataa ununuzi wangu wa viwanja kuishia katikati, nakataa mambo yangu kuishia katikati, nakataa kazi yangu kuishia katikati. Kazi lazima ifike mwisho vizuri, mpango lazima ufike mwisho vizuri kwa damu ya Yesu Kristo. Nakataa hiyo roho, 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 nakataa hiyo roho ya mambo kuishia katikati, ya mambo kuishia njiani, ya mambo kuto kukamilika, masomo hayakamiliki, biashara haikamiliki, ujenzi haukamiliki. Nakataa mambo hayo, nakataa kwa jina la Yesu. Mpango haukamiliki, nakataa mambo hayo kwa damu ya Yesu. Nayakataa, hayawezi kuwa na sehemu kwenye maisha yangu, hayawezi kuwa na sehemu kwenye mipango yangu, hayawezi kuwa na sehemu kwenye familia yangu, hayawezi kuwa na sehemu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kataa mambo hayo, kataa hali hiyo, kataa tabia hiyo, kataa, kataa kwa damu ya Yesu, kataa, kataa kwa damu ya Yesu, kataa, kataa kwa damu ya Yesu, kataa, kataa kwa damu ya Yesu.
Yangu yote haitaishia njiani. Na ikataa hii roho ya kufanya mambo yaishie njiani, haina sehemu na maisha yangu na vitu vyangu na watoto wangu katika jina la Yesu. Na ikataa hii roho. Sema nakataa. Sema naikataa hii roho, haina sehemu na watoto wangu na familia yangu na biashara zangu na mipango yangu na ujenzi wangu. Nakataa. Sema fire, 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 fire. Tunaenda ombi linalofuata. Sema nakataa kufanya kazi kubwa kwa nguvu nyingi alafu faida kidogo. Sema nakataa kufanya kazi kubwa kwa nguvu nyingi alafu faida kidogo. Hii hali kuanzia leo ya kupata faida kidogo wakati nimefanya kazi kubwa ama nimetumia nguvu nyingi, hii hali leo naikataa. Naikataa kwa damu ya Yesu. Hii hali naikataa. Naikataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Kama nitafanya kazi kubwa, nitapata faida kubwa. Kama nitatumia nguvu kubwa, nitapata faida kubwa. Nakataa hali hii ya kazi kubwa, faida kidogo, nguvu nyingi, faida kidogo. Nakataa. Nakataa hasara. Nakataa. Nakataa hali hiyo. Naikataa. Naikataa roho hiyo. Nakataa. Nakataa mazingira hayo. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa. Nione unakataa hiyo hali. Nione unakataa hiyo hali.
Kristo. Jasho lako litakulipa kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zako zitakulipa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema jasho lako na nguvu zako zitakulipa sawa sawa na mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Sema fire. Sema fire. Sema pesa zangu ambazo hazikai na hazifanyi kitu kwenye maisha yangu, leo kwa jina la Yesu, hiyo roho inayofanya pesa zangu zisikae ama zisifanye kitu kwenye maisha yangu, leo naikataa hiyo roho, naikataa inayotawanya pesa yangu, inayofanya pesa yangu isikae, inayofanya pesa yangu isiache alama. Sema naikataa hiyo roho, roho ya kutawanya naikataa, roho ya kutawanya naikataa. Iache maisha yangu kwa jina la Yesu, iache pesa yangu kwa jina la Yesu. Sema we acha, sema we acha, we sema acha, acha maisha yangu. We roho wa kutawanya, we roho wa kutawanya, toka maishani mwangu. Haya toka, haya toka, haya toka, haya toka, haya toka, haya toka, toka maishani mwangu. Kataa hiyo roho, kataa hiyo roho. Unapata pesa hamna unachofanya. Unapata pesa unapeleka kwenye matatizo. Unapata pesa wanachukua watu wengine. Unapata pesa unapeleka kwenye madeni. Hiyo roho chafu ikatae nayo hiyo. Ikatae, nione unaikataa kwa damu ya Yesu. Kataa roho hiyo. Hiyo roho, unapata pesa hata uifurahii, hata ununulii kitu, inatawanyika.
Huu lazima ifanye kitu kwenye maisha yangu haya. Haitapita mikononi mwangu bila kufanya kitu. Hilo jambo nalikataa. Mwaka huu halitatokea katika jina la Yesu. Sema roho ya madeni naikataa kwenye maisha yangu. Hii nayo inanichelewesha kwenye maendeleo. Nakataa roho ya madeni. Nakataa roho ya madeni. Nakataa roho ya madeni kwenye maisha yangu. Ee Yesu, unipe neema niishinde hii roho ya madeni katika jina la Yesu. Nakushukuru Bwana, unanipa ushindi dhidi ya madeni katika jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba madeni yote yamelipwa mapema mwaka huu na niko huru nje ya madeni katika jina la Yesu. Sema watu walionipa ahadi ya kunisapoti na baadaye wameshindwa bila sababu ya msingi, ahadi yao naipeleka mbele za Mungu ya kunisapoti na maisha yao nayaweka mbele za Bwana. Bwana awasaidie, Bwana awafanikishe, wasimame kwenye ahadi yao, itimie maishani mwangu, sapoti yao ionekane katika jina la Yesu. Hata wale ambao wako tayari kutuunga mkono kwenye maisha yetu haya, kwenye biashara hii, kwenye mpango huu, Bwana awaguse na awalete upande wetu katika jina la Yesu. Sema watu wa kusapoti, Bwana awaguse, awalete upande wangu kwa jina la Yesu. Sema na waje, sema na waje, sema na waje, sema na waje, waje maishani mwangu. Sema waje kwa damu ya Yesu. Ahadi nilizopewa zitimie katika jina la Yesu. Sema fire, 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 fire. Sema roho ya kukataliwa inayoniharibia vitu vyangu, inayoniinulia chuki bila sababu, leo naing'oa. Sema leo naing'oa. Sema we roho wa kukataliwa, kwa jina la Yesu naongea na wewe leo, unang'oka. Sema ng'oka, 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 ng'oka kwa damu ya Yesu, ng'oka kwa damu ya Yesu. Sema ng'oka. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Hebu sema mwaka huu sitafanya maamuzi mabaya bila kukusudia. Kwa jina la Yesu. Maamuzi yote mabaya ya ghafla yaachane na maisha yangu, na yakataa leo. Sitaamua ghafla maisha yangu yakapotea. Nakataa huo ughafla, nakataa hayo maamuzi mabaya katika jina la Yesu. Na Bwana anisaidie kuniepusha na maamuzi mabaya ya ghafla yatakayoharibu maisha yangu, na yakataa. Sema mara saba kwa damu ya Yesu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Mwangalizi wa section ya Ukonga na mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG New Creation Center
lililopo Machimbo, Dar es Salaam, Sir Gilbert,
anapenda kukualika katika ibada
zilizojaa uwepo wa Mungu, matendo ya miujiza na fundisho lisilogoshiwa.
Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana.
Jumatano na Ijumaa ni saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni.
Ukifika kwenye ibada zetu
hautajutia muda wako.
Ili kufika kanisani, panda gari zinazoenda au zinazotoka Gongo la Mboto.
Shuka kituo cha Banana na upande gari zinazoenda Machimbo.
Ukishuka Machimbo, ulizia kanisa la Mchungaji Gilbert au piga simu nambari
0657 344 500. Nyote mnakaribishwa.